Nina wasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa habari zetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Mkutano wa kusherehekea ama hafla ya kusherehekea siku ya wafanyakazi katika taifa letu la Kenya hii leo Mei tarehe 1 mwaka 2026 iliweza kulazimika kuisha ghafla, kipindi ambapo crowd ambayo ilikuwa mobilized kuingia kwenye ule uwanja wa Chavakali Boys kuanza kuimba "Tawe, tawe, tawe", na mnaelewa Tawe movement inaendeshwa na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya, ambaye ni mmoja wa viongozi ambao wapo katika muungano wa upinzani. Kipindi ambapo wananchi wanaimba "Tawe, tawe" kwenye mkutano wa serikali, ni ishara kwamba wananchi hao wamekataa mwelekeo ambao viongozi wa serikali walikuwa wanapea wananchi. Mnaelewa kwamba President Ruto alipeleka hafla ya kusherehekea wafanyakazi katika taifa letu la Kenya wakiongozana na Atwoli upande wa Vihiga. Licha kwamba Vihiga haina stadium, walipeleka mahema pale tu ili kuonyesha watu wa Vihiga kwamba na wao wako ndani ya serikali, serikali inaweza ikaandaa hafla kubwa upande wa Vihiga bila stadium, na wako na viongozi kama vile Musalia Mudavadi. Sasa kipindi ambapo rais alikuwa amemaliza hotuba yake, viongozi wanaondoka. Imagine wananchi ambao walikuwa mobilized wakapewa T-shirt na masheti za UDA ya yellow na kofia za yellow, wakaanza kuimba "Tawe, tawe."
Tawe, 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 tawe.
Ninawaeleza hivi wapenzi watazamaji, tukiwa tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027, wananchi watakula pesa za serikali sana. Kumbuka kwamba hii ni injury time kwa wale ambao mnapenda kutazama mechi. Injury time ni kuanzia 80 minutes up to 90. Pale kocha anaweza akafanya chochote ili mradi apate sare au apate ushindi. Na kuanzia sasa hivi mpaka 2027, this is injury time. The president can do anything so long as muweze kumwimbia TUTAM. Imagine hii siku ni ya wafanyakazi duniani. Watu wanapaswa kuvaa nguo za papo, lakini waliokuwa wanaingia kwenye ule mkutano wa Chavakali, mahala ambapo hafla hii ilikuwa inaandaliwa, walikuwa wanapewa nguo za UDA. Kwani ilikuwa ni hafla ya kusherehekea chama cha UDA au ni hafla ya kusherehekea wafanyakazi wa Kenya? Na ndio nakwambia the shock that is waiting for President Ruto come 2027, he will not believe. Watu wameshakula pesa zake, sasa hivi umesikia wanamuimbia tawe, wanaimbia serikali yake tawe. Katika hafla hii ambayo iliweza kuandaliwa upande wa Chavakali Boys High School, the confused Cabinet Secretary of Labor Alfred Mutua said that since President Ruto assumed power as the president, He has created 6.2 million job opportunities. Mutua yuko na akili timamu by the way. Sasa wacha nikuulize, by the way, sio vizuri kutumia hilo jina kwamba yuko na akili timamu, lakini nauliza tu. Ukiona hii serikali iko serious, eti kwamba serikali tangia ilipoingia madarakani wameunda 6.2 million job opportunities. Iwapo wangekuwa wameunda hata kazi milioni 1, Wakenya wangekuwa wanalia hapa nje eti kwamba hawana kazi. Kwani hizo kazi ambazo wanasema kwamba wameunda 6.2 million job opportunities, wameunda hapa Earth or wameunda pale Jupiter or Mars or Venus? Wameunda wapi? Wameunda hapa ama wameunda pale kwa mwezi?
Are the figures that I've mentioned, Your Excellency, we are talking about over 6.2 million jobs created by your government. Kweli mbele iko sawa. Congratulations, Your Excellency. And I bet when the Bureau of Statistics, Your Excellency, compiles all the figures, looking at the effect of the Nyota program, the Hustler Fund and others, you will find that clearly we'll be talking about double digits in our country. Your Excellency, we thank you also. We have the recognition of prior learning, whereby people are given an opportunity to turn their skills into certificates to be able to get jobs. And soon we'll be giving 5,000 certificates.
You know, the government is after what we call a public perception. Serikali inalazimisha wananchi waweze kuipenda na wananchi waseme kwamba wamefanya kazi kipindi ambapo hawajaweza kufanya kazi. Homa inanilemea by the way. Homa inanilemea na hata ndio maana mnasikia sauti iko hivyo. Kwa hivyo ninawaomba msamaha kwa hilo. Sasa kipindi ambapo serikali inasema kwamba imeunda kazi, mbona wananchi ambao tuko hapa nje, mbona majirani zangu, mbona majirani zako hawajaweza kuhisi hizi kazi ambazo serikali inasema kwamba wameweza kuunda? By the way, I'm just asking, mbona wananchi hawajaweza kuhisi hizi kazi ambazo serikali inasema kwamba wameweza kuunda? Leo ilikuwa ni siku ya kusherehekea wafanyakazi. Leo ilikuwa ni siku ya viongozi wa wafanyakazi katika taifa letu la Kenya wakiongozwa na mzee wa minyororo Atwoli, wawaombee wafanyakazi wa serikali na wale ambao wako kwenye private sector waweze kuongezwa mishahara. Lakini badala ya viongozi hawa kama vile Atwoli kuomba nyongeza ya mishahara kwa wafanyakazi wote, iwe wa serikali au wa private sector, na kuweza kumwomba rais apunguze ushuru, walienda pale kuwaambia wananchi waweze kuimba TUTAM, TUTAM. Sasa nikashangaa, Atwoli, unataka kugeuza COTU ya wafanyakazi kuwa chama cha UDA? Kwa sababu watu ambao walikuwa wamefika kwenye ile hafla walikuwa wamevaa nguo za UDA. Tena Atwoli anawaambia wananchi waweze kusema TUTAM. How can I shout TUTAM kipindi ambapo hatuoni nyongeza ya mishahara? How can I shout TUTAM kipindi ambapo serikali inashambulia kamshahara kangu ambako ninapata kwa mwezi?
Manyekho TUTAM! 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 Omundu yabola, eshomikani winyala nishio shishio, eshefu njie shino. Your
Atwoli vilevile, badala ya kubargain gharama ya maisha ishuke, badala ya Atwoli kukuwa mstari wa mbele kuomba serikali ishushe ushuru, ishushe gharama ya maisha, iunda ajira, sio hizi ajira ambazo Alfred Mutua confused CS anatuambia tu kwamba wameweza kuunda 2 million Yani 6.2 million job opportunities ambazo hatuoni. Atwoli yuko mstari wa mbele kuambia IEBC kwamba ipige marufuku kampeni za mapema kwa viongozi wa upinzani. Huyu mzee wa minyororo Atwoli, wanamuita mzee wa minyororo kwa sababu anavaa necklaces kila saa. Huyu mzee wa minyororo Atwoli haoni rais akipiga kampeni, haoni yeye mwenyewe kwenye huu mkutano ameweza kusema kwamba TUTAM, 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 hizo ni kampeni, lakini macho yake yanaangalia kwenye viongozi wa upinzani. Anataka hao viongozi wa upinzani waweze kufungiwa wasishiriki kwenye kampeni. Bana Atwoli, mimi ninafikiri kwamba mtu akikuwa mzee akianza kuota mvi huwa na akili na maarifa, lakini watu kama vile Atwoli ni watu ambao wanafungia watu wengine baraka wasipate.
We are very much concerned about the ongoing political rallies in this republic as if elections are there next week. We urge the IEBC to put a stop to this menace and ask Kenyans to wait until IEBC releases the campaign calendar for our next year's elections. What we are trying to do now, inciting Kenyans, telling Kenyans things that are not really, this means that, Your Excellency, even if elections will be carried out and whoever wins fairly with this polarization might cause a problem into our country if we can't put this on a stop. In any country where we have political turmoil or strife, it is workers, women, and children who suffer because they can't fly out. These self-proclaimed leaders of the opposition, they will run away. You will not see them here. And they must be tamed by law. And this is the work of IEBC and our government to make sure that since we are not in electioneering period, you are busy developing this country. You are busy everywhere inspecting government projects, and some people are trying to mar the good work that you are doing.
Ndio nakwambia kwamba hii hafla ya kusherehekea wafanyakazi ambayo iliweza kuandaliwa Vihiga haikukuwa hafla ya kusherehekea wafanyakazi kupitia kwa chama cha COTU cha wafanyakazi, bali ilikuwa ni hafla ya kusherehekea UDA kwa sababu umeona wamevaa nguo za UDA, na pili ilikuwa ni hafla ya kuwaomba Wakenya waweze kumpigia William Ruto kura. Wacha nikuulize Atwoli, 2022 ulikuwa mstari wa mbele ukiwaambia Wakenya waweze kumpigia Raila Odinga kura, walikufuata? Don't think that 2027 Kenyans will rally behind you, mzee wa minyororo. Never. Mzee wa minyororo ameshindwa na kazi ya kuwatetea wananchi, wateremshiwe ushuru, wateremshiwe gharama ya maisha, kazi ziundwe. Mzee wa minyororo yeye ndiye angekuwa mtu wa kwanza kukataza Alfred Mutua na kumwambia kwamba hizi kazi ambazo unatuambia 6.2 million job opportunities serikali imeweza kuunda hatuoni. Ila mzee wa minyororo kitu ambacho anafikiria ni opposition wafungiwe wasishiriki siasa. Na nimekueleza huu mkutano huku kwa mkutano wa kusherehekea wafanyakazi, ulikuwa ni mkutano wa TUTAM Brigade. Mtu kama vile ma DVD Musalia Mudavadi, badala aweze kuchukua wakati ambao alikuwa amechukua kuzungumza upande wa Vihiga, amwambie President Ruto, tunataka barabara upande wa Vihiga, tunataka hata sisi kitu ambacho kinaitwa stadium. Yeye anasema kwamba anajua upande wa Vihiga ni TUTAM. Vihiga yenyewe haina hata stadium, na ndio maana walienda kufanyia hafla ya kusherehekea siku ya wafanyakazi ndani ya shule ya Chavakali Boys. Badala ma DVD achukue wakati huo Aweze kumwambia rais na wao wanataka stadium, anatuambia kwamba anajua Western ni TUTAM. Trust me, hawa viongozi wamekula sasa, wanatutabikia, wanatabika. Gharama ya maisha iko juu, kazi hamuna, wamepandisha ushuru, wamepandisha bei ya mafuta, alafu sasa wanatembea na ushuru wetu, magari yao yananyweshwa mafuta, alafu wanakuja kutuambia hapa hivi eti tuseme TUTAM.
Let us not have any doubt whatsoever. For me, I am sure it is two term. I want us to be sure it is two term. Is it two term? Is it two term? So, kile sasa nataka tuzungumzie is not the aspect of two term. It is now the margin of that two term. What is going to be the margin of the two term? Hatutaki two term ambayo mtu ataenda kwa petition. Tunataka two term ambaye itapitia kwa debe, voted by the people with a resounding majority, ili tuende mbele kama Kenya. And I know we can do it. Na watu wa eneo hii, I urge you, when I look at the figures ya wale ambao wamejiandikisha kwa hii voter registration, as you speak two term, the truth is tulienda slow kwa mambo ya voter registration. Wakati IEBC itakuja kwa round ambayo inakuja, we must now increase our numbers so that we speak even louder and more effectively.
Oparanya naye, mtu ambaye tulikuwa na yeye kwenye maandamano ya Azimio 2023, akitaka gharama ya maisha iweze kuteremka, akitaka ajira ziweze kuundwa kwa vijana, na yeye sasa hivi anatuambia anajua eti kwamba Western ni two term. Itawezekanaje kipindi ambapo viongozi hawa wako upinzani wanasema ni one term, lakini wakifika kwa serikali wanasema ni two term? Mimi mwenyewe sijaweza kuona mabadiliko, hata kana kwamba akina Mbadi, akina Oparanya, akina Wandayi waliweza kuingia kwa serikali, sijaona mabadiliko yoyote. Sasa hatujaona mabadiliko, lakini wanatusihi tuweze kumpigia William Ruto kura. Zinatoka wapi? Kipindi ambapo gharama ya maisha ipo juu, kipindi hapa nje kazi hamna, mpaka wazazi wameshindwa kuwapeleka watoto wao mashuleni.
We can assure you as a community, we are with you and we will continue to be with you 2027. Hapa ni two term. Hiyo ndio tunasikia. Rais Ruto oye! Rais Ruto oye! Harambee! Harambee! William Ruto! Asante.
Asante sana.
Nikimalizia mtazamaji wangu, ule mshtuko ambao utapata viongozi hawa ambao wanapiga TUTAM hawataamini 2027. Wengine wao watapelekwa hospitalini kwa sababu competitors wa William Ruto, akina Atwoli, akina Mudavadi, akina Oparanya, sio Matiang'i, sio Rigathi Gachagua, sio Kalonzo, sio Martha Karua, ni wananchi. We the people ndio tutaamua, na wananchi kote nchini wameamua hii serikali ya Mheshimiwa Ruto hawaitaki. Itawezekanaje? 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 Viongozi ambao wanapaswa kututetea wao ndio wanaenda kupiga siasa za TUTAM kipindi ambapo hatuoni kazi, Kipindi ambapo waziri mwenye yuko na akili timamu anasimama na kutuambia eti kwamba wameunda kazi milioni 2, milioni 6.2. Kipindi ambapo majirani hawana kazi. Jamani, hizo kazi milioni 6.2 ambazo tunaambiwa zimeundwa wapi? Atwoli ndiye ameweza kuangusha Wakenya, haswa wafanyakazi. Badala ya kuwatetea waongezwe nyongeza ya mishahara, yeye ameanza kampeni. Wazo lako ni lipi, mpenzi mtazamaji? Ninawashukuru watu wa Vihiga kwa kukula hizi pesa za serikali na mwishowe mkapiga makelele, mkaimba one term Tawe. Asante sana, nyinyi ni watu wa nguvu.